Hii mashine inayotengeneza hapa, hii ni mashine ya kusaga nafaka. Hii mashine inanichukua ndani ya siku 4 mpaka 5. Hii mashine inatumia umeme na pia inaweza ikatumia pia na engine mashine ambayo ni diesel, engine ya diesel. Na ufanyaji wake wa kazi, naweza kufanya kazi debe moja ndani ya dakika 2 na kuwa imemaliza kabisa kusaga debe moja. Hata moja ya robo tatu flat bar hapa. Ubora wa mashine hii ninayoitengeneza kulinganisha na ilivyo, natumia vyuma vizito ambavyo vinaweza kuhimili na kukaa muda mrefu, na mtumiaji anayeinunua anaweza akatumia kwa muda ambao naye akanufaika pia, ikaweza kumzalishia mashine nyingine. Hii material kweli inapatikana kwa urahisi, ni material ambazo ziko madukani, zinapatikana, unaenda unanunua dukani, ni material nyingi tu zipo madukani. Nimefanya kazi viwandani, nimefanya kazi SIDO pia, na mimi nimetumika SIDO kama SIDO hii ni SIDO hii ya Mwanza. Nimefanya hapo pia, ndo nikapata wazo pia la mimi na mimi kuweza kujiajiri, kuwa na kiwanda kidogo kama hiki ambayo utajiendesha, na pia na madhumuni pia kuwa na kiwanda kikubwa zaidi ya hapa. Hapa ni mwanzo. Kwa sasa nina wasaidizi watano. Hii kama unavyoiona, hii ni mashine ya kusaga hii. Hii mashine ya kusaga ambayo kama vile mwanzoni pale nilikuelezea kwa nilikuwa naitengeneza pale. Ndio hii sasa kwa hapa imekamilika. Ila sio kwamba imekamilika tayari kwa kusaga. Hapa ndio maana nimekwambia kuna kitu cha kuweka kama mota au injini ambayo itaiendesha hii ili iweze kufanya kazi. Hapa ni mahala pa kuwekea mahindi na yanaingia humu ndani. Humu ndani kuna vitu ambavyo vya tunaita meno yale ya kusaga ile mahindi, ndio yanafanyaje? Nakamilika. Na pia ule unga unapita humu kishasagwa hapa. Kishasagwa hapa na haya hizi nyundo tunaziita nyundo hizi. Zinaponda yale mahindi yakisaidizana na huku juu kuna vitu vinaitwa karasha, inapondwa yale mahindi, yakishapondwa yanalainika, yakilainika yanapita humu kwenye, yanapenya humu kwenye chekecheo, yakishapenya tayari unakuwa unga. Humu kuna feni, ile feni inavuta ule unga na kupandisha juu kwenye huu mtungi sasa ambao uko hapa. Masoko bado ni machache na ndio hivyo tunafanya kazi kwa oda, lakini pia tunatengeneza kama hizi unavyoziona hazina oda hizi. Mtu anaweza kuchukua.